Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema. Baba, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako, kwa jinsi ambavyo umetufadhili katika siku nzuri ya leo. Tumeyaona matendo yako makuu katika siku nzuri ya leo. Tumeuona utukufu wako Mungu. Tumeziona fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tuna kila sababu ya kulihimidi na kulitukuza jina lako. Na ninakusihi Mungu wangu mwaminifu, kwa neema yako Baba, uwe pamoja nasi tena tunapoenda kusema neno lako la kinabii, na Roho Mtakatifu katuhudumie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamtukuza Mungu kupata neema hii ya kipekee mno kusema neno la Mungu la kutujenga jioni ya leo. Jana na juzi haikuwa rahisi sana kupata nafasi ya kusema neno jioni kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, lakini imempendeza Mungu kunipa nafasi tena leo, na mimi ninataka kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye uliungana pamoja nasi kwenye madhabahu yetu hii kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwenye siku yetu ya 13 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii. Na siku ndo zinaisha kwa namna hiyo. Na kwa kweli tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Mimi binafsi nina kila sababu ya kumtukuza Mungu wa kweli kwa sababu ameendelea kutupigania. Na wakati tulikuwa tunaona ni muda mrefu, sasa tunaona siku zinakwisha na utukufu inamrudishia Mungu. Niliweka dhamira kwamba tuwe tunapata nafasi ya kuomba kwa ajili ya kumsihi Mungu kwa ajili ya ibada zetu. Kwetu ambao tunakutanika Jumapili, tumeanzisha utaratibu maalum ambao Jumamosi jioni tunajenga msingi wa maombi, lakini pia Jumapili tunapata nafasi ya kuzama asubuhi kwenye maombi, na ni shauku ya moyo wangu kesho pia usikose. Na kesho tutaingia mapema kidogo kwenye maombi saa 11 kamili, ikimpendeza Mungu mpaka saa 12 kamili, ili tupate nafasi ya kujiandaa kwenda kwenye maombi, amini, kwenda kwenye ibada zetu. Mpendwa mwana wa Mungu, sijajua kwa nini Roho Mtakatifu aliweka ufunuo huu kwa ajili ya kuliombea kanisa, lakini ninaweza nikazungumza sababu chache kwa nini ni muhimu sana kuliombea kanisa. Kristo mwenyewe aliliombea kanisa tena kwa mzigo mkubwa. Lakini si tu kwamba inatosheleza kwamba aliliombea kanisa, anaendelea kuliombea kanisa mpaka sasa. Biblia inasema kuna wawili wanaoliombea kanisa, Bwana Yesu na Roho wake Mtakatifu. Anasema hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kama kanisa tukawa na maarifa ya kimbingu kuliombea kanisa la Kristo. Nitajenga tu msingi kidogo. Nitajenga msingi kidogo sana. Maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo kuhusu kanisa. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, sijui kwako, lakini kwangu nikijua au nikisikia kuna mtu ananiombea, sijui kwako, mimi huwa ninajisikia vizuri sana. Inapendeza na inatia moyo kujua kwamba kuna mtu anakujali kwa kiwango ambacho mahitaji yake anayabeba kwenye kiti cha enzi. Wakati mwingine huwa tu nafikiri kama kanisa nilikuwa nawaambia vijana wangu siku moja majuzi hapa, namna ambavyo watumishi wa Mungu wanajishughulisha kuomba kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo watumishi nao huwa wanahitaji kutiwa moyo, hata wakati mwingine wenyewe kuombewa na hata kwa namna yote ile, kwa sababu wanakesha kwa ajili yetu, wanakesha wakituombea. Inatia moyo sana mpendwa mwana wa Mungu kujua kwamba kuna mtu anakuombea.
Inatia moyo sana kwamba kuna mtumishi wa Mungu anakuombea. Inatia moyo sana. Sijui mimi kwako, kama kuna kitu ambacho huwa kinanitia moyo na kusonga mbele ni pale ambapo ninapolibeba kanisa la Kristo kuliombea. Nina kijana wangu anasema na miaka mingi haombi kwa ajili yake, anaomba kwa ajili ya watu wengine. Mungu hebu aweke shauku hii ndani yetu. Mungu aweke shauku hii ndani yetu. Kwa hiyo ninapogundua kwamba Kristo anatuombea, inatia moyo sana. Inatia moyo mno. Kwenye kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 34, neno la Mungu linasema hivi: ni nani aliyewahukumu, ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo ndiye aliyekufa na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Nataka tuelewe huu msingi, lakini pia tutie moyo mpendwa mwana wa Mungu kwamba Kristo anatuombea. Bwana Yesu anatuombea. Anatuombea kwa mzigo ambao hata mitume, wachungaji wetu hawatuombei kwa kiwango hicho. Roho Mtakatifu pia anatuombea mno. Kwenye ile Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Anasema naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka utiwe moyo jioni ya leo kwamba Yesu anakuombea, lakini pia Roho Mtakatifu anakuombea. Kama haitoshi, unaye pia mtu mwingine anayekuombea. Mimi binafsi ninakuombea sana. Ninakuombea sana mpendwa mwana wa Mungu. Huyu Mungu aliyetukutanisha nawe, ninajua na kusudi. Sasa ninataka nijenge msingi huu, na kesho asubuhi tutatembea pamoja kwenye haya maombi kuomba kwa ajili ya kanisa. Tutaenda kutembea pamoja kuomba kwa ajili ya kanisa. Tutaenda kuomba kwa ajili ya kanisa kwa upana kidogo. Lakini acha niweke msingi huu jioni ya leo kwamba Kristo anakuombea. Katika Yohana sura ile ya 17, Kristo ni kuombe tu, pata muda binafsi, pata muda binafsi. Kuna mambo mengi hapa Kristo analiombea kanisa. Hebu pata muda kidogo kupitia hilo ili fungu, alafu kwa neema ya Mungu tutatembea na maombi haya kwa siku kadhaa. Kwa neema ya Mungu, Mungu atakayotujalia, tutatembea nayo. Tutatembea nayo kwenye Jumapili zetu, kwa sababu Jumapili ni moja siku ambayo tumekuwa tukiomba kwa ajili ya kanisa. Tumekuwa tukiomba pia kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu na kupokea nguvu za Mungu. Kwa hiyo tutaenda kujifunza hayo kwa neema ya Mungu, lakini kesho ungana nami saa 11 kamili mpaka saa 12 kwa neema ya Mungu tutaenda kuwa na maombi ya pamoja. Baba, ninakutukuza na ninakushukuru sana kwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo, lakini pia ninakushukuru sana kwa Roho wako Mtakatifu ambao wanatuombea tena kwa mzigo usioweza kutamkika kwa lugha ya kawaida ya kibinadamu. Tunakushukuru sana Mungu mkuu. Tunakushukuru Mungu uliyejaa upendo wa kweli, upendo usiokuwa na unafiki. Tunakushukuru sana Mungu wetu. Tunakushukuru maana tunatiwa moyo kwamba pamoja na udhaifu wetu wa kibinadamu katika maombi, upo Mungu unayetuombea. Tunakutukuza Mungu, tunakutukuza Baba yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Na usiku huu tunapojipumzisha, Baba, ninaomba neema yako iwe juu yetu, utufadhili, utulinde, na ikikupendeza kesho tupe neema nafasi nyingine tukakutanike katika sehemu ya maombi yetu na ibada zetu, na Mungu ukapate kutukuzwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki na akujalie neema ya mapumziko mazuri usiku wa leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihilu, 0758 443873. Mungu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Anakuja